Wakanipeleka kutu tulikuwa tunapitia places zinakaa manini mabushes mabushes, hata kuna kaa tu uoga, yani unapata tu kwa wanawake unahurumia.
Tulia tu, tulia, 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 usilie, usilie mama, usilie, tulia tu.
Kanyumba kenyewe ni kazee kanyumba, at far unasikia tu uoga hata kukaingia. Moshi inatoka huko, sijui ni nini wanaakisha huko wakifanya sijui nini nini. Mmoja aliniangalia hivi akaniambia, "Ikara haha uretua haha ta mwana." Huyo naye ndiye alinionyesha kivumbi. Mama tu mzee mzee, jua huko hakukuwa na mtu wa timu yangu. Mtu yangu alikuwa amekuja pia yeye kukatiwa tu huko bado. So ate urakura kura maitho atia haha ta nyau ngũrũ.
Tulia, tulia.
I bled and I bled, my friend. Mi hata nikaanza kusikia hadi kizunguzungu. Mi hata sijai sikia kizunguzungu kama hiyo time, unajua. Na hii samu hata iponi. Hii kitu hata yani iponi hivyo venye unafikiria. Alafu mwenye anakata anakata hadi na madharau juu unaona mi nilikuwa ni hata nikaa na resist, unaona. Hivyo na kitu kenye anakata nacho it wasn't sharp. I'm pretty sure it wasn't sharp.
Blunt kabisa.
Very blunt and very dirty. Na pia mwenye anatumia kukata makucha zake ni refu refu, tuchafu, kama kamezeeka hata kakuoni vizuri. Wewe, mi hapana Samaritan.
Tulia.
Kuna pahali tunaweza ongea, kwanza akiwa mlevi ni mbaya zaidi. Atanitajia maneno, ataniambia ulienda kukakatwa, unajua ukakatwa, ulikuwa unatolewa utamu upelekee paka utamu.
Ah, anaongeanga hivyo.
Ashainiambia ati utamu yangu ilipelekewa paka.
What's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254 na kama kawa, this is Eastern TV. Before we start, make sure that you subscribe, comment and share. Leo nikiwa kwenye maeneo pilika pilika zangu, nimesema nimetoka tu tizi, nilikuwa nakimbia kimbia, nikasema nipita pita kwa kina Catherine niweze kuongeongea naye 1212 aweze kutuambia vile waliweza kupatana na Mwaura na have you and what she's going to do about after the whole saga has happened. Sasa Catherine, habari yako?
Poa sana. Nzuri.
Kwa salama?
Salama tena salmini.
Mi nataka uchangamke leo. Changamka tu, changamka, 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 changamka.
Na inaweza kuja lakini maybe not now.
Okay. Ningependa tuambie watu wanakuita Catherine, unaitwa Catherine nani?
Yeah. Naitwa Catherine Gathecha. Yeah.
Na after tumefanya ile loyalty test, first of all mame, ningependa uweze kutuambia sisi tulikosea.
Okay, hamkukosea juu mlifanya nijue kitu yenye nilikuwa, unajua instincts za mwanamke zinakuanga ziko juu, si kama za mwanaume, tuseme tu kweli. So I just used to feel something was wrong somewhere. So I really wanted to know the truth. Na the truth I really needed nilijua. Yeah.
So after tumefanya ile loyalty test Catherine, Mwaura mnaongea ama kuliendaje?
Tunaongea lakini si unajua sasa si ile kuongea venye mlikuwa mnaongea. Unasikia yaani kwa moyo wako unasikia umemshusha hadhi, venye ulikuwa umemweka unasikia hayuko hapo tena.
Na mmejaribu kusolve hii story yote?
Hatujajaribu though niliongea na parent wangu juu mimi sina baba, mimi niko tu na mama. Na pia hiyo kitu mimi naonanga ni kama ananitekianga advantage sana.
Umesema una nani na una nani?
Sina baba lakini niko na mama.
Awesome. Umeraiziwa na single mom?
Babangu alikufa nikiwa mdogo.
Okay, Catherine, ningependa uweze tu kutuambia what is the plan that you have right now about maybe unaenda kufanya nini after hii story yote imefanyika.
After hii story yote kufanyika, mi I think mi na feel kuenda tu juu yake Samaritan, okay, nita feel ni kama nitakuwa namfanyia madharau ama pia yeye atakuwa tu ananifanyia madharau even much more kwake.
Venye umeongea na mam, amekuambia nini? Amekuadvise aje?
Mama yangu amesema niende, hata anashindwa ni nini nakufanya huku.
Ukisema amesema uende, amesema nini? Unamaanisha nini?
Amesema nitoke kwa hiyo marriage juu hakuna pahali tunaenda nayo.
Unaona?
Na si mko na mtoto ambaye ako university na mwingine ako form 3?
Umesahau mama yangu pia amekuwa akiishi bila bwana kutoka baba yangu akufe. So she has been surviving, she's a good example ya kuonyeshana unaweza raise watoto.
Na sasa mkiachana na Mwaura, nani atasomesha wale watoto?
Mi juu hata mama yangu anasema niachane na hao watoto huko. Mi nafeel kama mama yangu atasema tu niwaache huko.
Na Mwaura atashughulikia watoto ukiachana nao?
Sidhani atashughulikia juu hata hapo mbeleni huwa ashughuliki ati vile. Hata kama unasikia ati anakuanga taxi man. Sio mtu very providing. Responsibilities ashawacha. So mi nasikia tu niko si uko poa, mi si uko poa.
Okay. Before hata tuanze kuongea story mingi, unaweza tuelezea mlimeetaje na Mwaura?
Mwaura ni wa kwetu ushago. So venye nimeenda shule na sikuenda class, nilifika class 8, sikupita hapo, unaona? Even though sasa later on down the line nimekuja nikajisomesha mi mwenyewe na hakunisomesha hata pale hata pamoja, na nikakalia mtihani 2019 ikiwa ya adult secondary education. Alikuwa teacher mzuri sana, alikuwa anaitwa hata Teacher Paul. Sasa huko ndio tulipatania huko ushago na tukaoana na maisha ikakuwa vizuri.
Ushago ni wapi?
Ushago ni Laikipia.
Hadi wewe umegrowia Laikipia?
Eh, yeah.
Okay. So mlimeet ushago na Mwaura.
Yeah.
Okay. How was it mkimeet, ilikuwaje? Na alikumeet ulikuwa unafanya nini hiyo time?
Hiyo time nilikuwa nimeajiriwa na madha mwingine, alikuwanga beshte ya mama yangu bado. Alikuwa anauza hiyo alikuwanga ka boutique, unaona? Tunguo nguo hapo hivyo anaendea Gikomba anakuja hadi huko. So Mwaura alinionea hapo. Kasichana kadogo hakajui mambo, he was my first man. Na inauma sana.
Okay, mkapatana na Mwaura. Tulia tu mama. Usilie, usilie, usilie mama. Tulia tu. Tuongee tu. Tulia, tulia. Tulia tu.
Ningejua maisha ya ndoa iko hivyo hata singetaka.
Tulia, sitaki ulie mama. Nataka tu tusimulie tu, tusimulie. Mkapatana na yeye.
Penye tulipatana na yeye, mi I think naweza sema hata ni kama alinidanganyilia juu nimeingia kwa marriage, nasikia tu hata siyuko poa juu hata ya hiyo masomo, na niko tu huko tu, hata hiyo job usifikiri nilikuwa tena nalipwa ati pesa mzuri, ilikuwa tu pesa ya kujifinyilia.
So mkapatana na yeye, how did you end up maybe getting your firstborn? Yeah.
Sasa mkianza kukaa na mtu, si hauwezi kaa sana hata kama hujapata mtoto, juu tena hii huko kwenye tunakaa culture iko mob, unaona? So huwezi
Ukisema culture iko mob unamaanisha nini?
yani kufuata utamaduni sana, mambo yamepitwa na wakati. Kwa hivyo huwezi kaa ati huko unapimia nini? Mother in law hata anaweza kukuchuja.
So mkapatana na yeye. Mwaura alikuwa anaishi bado huko nini? Huko ushago.
Eh, alikuwa anaishi huko.
Huko. Yeye alikuwa anafanya kazi gani Mwaura?
Hiyo wakati alikuwanga tu anafanya tu kazi za hapa na pale. Juu hata ilikuwa ni kama hataki nijue the truth. Juu later on kabisa ndiye alirudi akapata job ya taxi Nairobi. Eh.
Ndio mkakuja Nairobi sasa.
Ndio tukakuja Nairobi.
Okay, talk about your firstborn.
My first born ako shule, ako university first year. Eh, na huyu mwingine ako Garden Estate.
Okay. Ako form?
Ako form, tuseme form 3, anaenda kuclear bado this year.
Okay.
Eh.
So kukafanyika venye kulifanyika ndio muweze kupata mtoto wa kwanza na wa pili. Tuelezee kulikuwa kunaendaje, sababu umetuambia kuna mambo ya utamaduni.
Eh. Nilipata mtoto wa kwanza na kuna mambo tu alikuwa anarusha moja moja.
Aha.
Ashinda akiniambia mambo ya ati sijui wanawake wenye wajakatwa, that is kutahiriwa, la though inasikika ni jina hata ngumu kusema.
Okay.
Wasichana wenye hawajatahiriwa huko kwao hawaoleki. Saa hizo ukisikia naongea hivyo lazima angekuwa mlevi. Akiwa sober sana sana hakuwa anaiongea. Na unajua mlevi anaongeanga ukweli. Kama hata kuna mtu ataienda mbinguni ni mlevi, juu hadanganyanangi. Alikuwa anashinda ananithreaten kwa umbali. Sasa nikiambia hata wamadha mabeshte zangu wananiambia mtu anaongeanga hivyo akiwa mlevi. Then I was like, we unasema ni mlevi na ikakuja kunifanyikia.
So before mpate firstborn, Hebu tuelezee venye mlienda mkapatana na yeye, mkapata firstborn, alafu ndio ukafikia hii process yote ya maybe FGM.
Mtoto tulipata tu vizuri. Lakini si unaona hii time yenye hata watu wa familia hao wanakuja, though nikiangalia si watu young, wanashinda wakiniambia hiyo kitu, na ni kwa umbali, na wengine hata they don't care, they don't fear anything. Wanaweza kukuambia anything, kwanza especially ako ka age kenye kamesonga songa ma 50 kitu na huko. Walikuwa wanashinda unasikia wanarusha tu maneno ati gũkũ irĩgũ itihikaga. Hiyo jina mimi
Tulia, tulia mama. Tulia Kate.
mpaka wa leo nasikianga inaniuma.
Tulia, tulia Kate. Tulia tu Kate. Usilie, usilie, usilie Kate. Usilie. So, venye mlipatanga firstborn, it was au kuwa umeundergo FGM, si ndio? Okay, how was the whole process? Ulijipataje ume undergo the whole process?
Hiyo siku hata iwe nini sitawahi sahau. Juu walipanga ni kama ninaenda kuvisit shosho yao, that is the sister to their mom, and of course sasa ni mtu older, much older. Wakasema tunaenda kumvisit na wanamuita sijui shosho wa wapi. Sasa ni kama kusema shosho maybe wa Kiambu ama wa Murang'a, ikajina tu walikuwa wanatumia huko juu unajua washosho ni wengi.
Yeah.
Kumbe sasa ilikuwanga ni kitu imetayarishwa juu si tukajipanga tu vizuri, na nikaambiwa ujue ni mapema tene rũciũ tene, wananiambia hivi.
Sasa ni nani anakuambia hivyo?
Au maanti zake wako huko.
Okay.
Na unaona sasa hiyo ni kaeji fulani, hutaki kujibizana nao. Huwa unasikiza tu venye wanasema. Rũciũ tene, wenye tukathi rũciũ tene. Like mi niko tu nasikia ni kama tu kuna kitu yenye si kabisa, lakini hapana, mi sikuwa najua.
Huku unajua unaenda kufanyiwa hiyo kitu.
Juu I think mi ningejua mi hata ningehepa usiku.
Na ulikuwa ushaolewa already?
Already nimeolewa. Na hata ameenda hata kwetu.
Na ushapata firstborn.
Na niko na first born. Unaona? Sasa si ndio wakanikaranga karanga hapo mbio mbio. Wakanipeleka. Kutu tulikuwa tunapitia places zinakaa manini mabushes mabushes, hata kuna kaa tu uoga. Unaona? Hivyo. Na nilikuwa ka distance wewe. So tukaenda mpaka kwa huyo mshosho. Kufika huko, yani unapata tu kwa wanawake.
Tulia tu, tulia, tulia, tulia tu, tulia, usilie, usilie mama, usilie, tulia tu, tulia, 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 tulia.
Unahurumia.
So walitumia wakati ulikuwa unafanyiwa hii mambo yote, did they use new gadgets ama zilikuwa zinatumika vitu mzee?
Wewe wacha hivyo. Kanyumba kenyewe ni kazee kanyumba. At far unasikia tu uoga hata kukaingia. Moshi inatoka huko sijui ni nini wanaakisha huko wakifanya sijui nini nini. Before hata ufike huko juu asha kusoma. Mmoja aliniangalia hivi akaniambia ikara haha uretua haha ta mwana. Na mwingine yani alikuwa anamaanisha weka hapa unajifanya hapa kama mtoto.
Yeah.
Unaona? Surely at the age of sijui kitu kama 23 hapo mtu anakuambia hivyo ni kama wewe ni mtoto, unajua?
Yeah.
Na plus sasa kuna mwingine tena penye tulikuwa tumeambiwa tukae, mi nikisongeshwa, time yangu ikifika, na ilikuwa nimesha kushoniwa, nikaambiwa ujaribu utoe machozi my friend, ndio utajua hapa ni wapi. Mmoja akanipata, huyo naye ndiye alinionyesha kivumbi. Mama tu mzee mzee, jua huku hakukuwa na mtu wa timu yangu. Mtu yangu alikuwa amekuja pia yeye kukatiwa tu huko bado. So akaniambia, huyo mama mzee mmoja akaniambia, wewe, akaniambia sasa na Kikuyu, ate urakũra kũra maitho atia haha ta nyamũngũrũ.
Tulia, tulia Kate. Tulia Kate. So Moraa Cost alipia ali participate kwa hii mambo yote na wazazi wake, ni wao waliparticipate?
Aliparticipate pia yeye.
Okay. Juu ni wazazi wake walikuforce ufanye kitu.
Ni hao hao juu hata walikuwa wanairusha kwa umbali, na every time unasikia tu wanarusha kama neno tutikaranga na ile.
Na kwa nini wewe kwa nini ulikubalia kufanyiwa hii mambo yote?
Mimi sikukubalia Samaritan, unaona Juu hiyo ya kubebwa hivyo, hakuna pahali waliniambia unaenda kufanya hivyo, unaona? Juu hata hiyo jina sijaiweza kuitaja ati vizuri, unaona? Ilikuwa ni kuenda ninaenda, you know? Mi hata wenye bado nilirudi nikaongea nao, juu utaongea nao kisirisiri. Hakuna mwenye alikuwa anakuambia the truth, yani aliambiwa the truth. Ilikuwa tu twende tukatembee kwa fulani sijui nini nini.
Na ilikuwa peke yako ama mlikuwa wamama wengine? Kulikuwa na mama?
Kulikuwa na wengine, na ndio nakwambia wote walikuwa wazee wazee. Lakini ukiangalia wenye walikuwa tu wanakaa wa young ni watu wenye yani sasa ndio wamekuja kufanyiwa mambo.
Okay. After umemaliziwa hiyo maneno yote ikaisha, what happened? What happened?
What happened, my friend? Unashikaniwa na wanawake 20. Juu inaonekana umekuwa kichwa ngumu, na walikuwa wamesema hakuna mambo ya kushikaniwa. Na ukishikaniwa wewe ni muoga. You know, anakuweka hata sijui. Sasa mtu anakuambia yeye ni muoga, wanajua uoga yako. Hata wewe ukienda kufanywa hivyo unaweza sikia vizuri kweli. Walikuwa na threaten mtu hivyo.
After kumaliziwa anything, uchungu wowote?
Yeah, I bled and I bled, my friend. Mi hata nikaanza kusikia hadi kizunguzungu. Mi hata sijai sikia kizunguzungu kama hiyo time, unajua?
Yeah.
Na hii samu hata iponi. Hii kitu hata, yani iponi hivyo venye unafikiria. Alafu mwenye anakata anakata hadi na madharau juu unaona mimi nilikuwa ni hata nikaa na resist, unaona?
Yeah.
Hivyo na kitu kenye anakata nacho it wasn't sharp. I'm pretty sure it wasn't sharp.
Blunt kabisa.
Very blunt and very dirty. Na pia mwenye anatumia kukata makucha zake ni refu refu, tuchafu, kama kamezeeka hata kakuoni vizuri. Wewe, mi hapana Samaritan, hapana.
Tulia tu. Tulia. The reason of why tumekuja, nimesema nikuja nikuangalie, it's because hizi vitu zimekuwa zikihappen kwa society. Na ni vizuri umekuja waziwazi na tulifanyia hii loyalty test na vitu ambazo zime come through ni kitu ambayo, hii ni story ambayo iko na uchungu sana. Ni kweli. Hii kitu iko na uchungu sana na nimesema ndafuatilia hadi upate haki zako wewe. You get it?
Yeah.
So sitaki ulie, nataka ukuwe na ujasiri. So after ulifanyia hii mambo yote, mtoto wa pili aliweza kujaje? Wewe mwenye ako form 2, form 3.
Nilimpata. My friend, lakini it wasn't easy. Juu sasa pia tena hiyo hata kugive birth tena ni shida ingine. Mi sijui hapo sasa panarudingi panakuwa aje. Mi I think wataalamu ndio wanaweza elezea vizuri, unaona?
Yeah.
Juu mimi hapo uchungu una bleed venye wengine wa bleed, juu unaongea na wengine hawakwambii wali bleed hivyo, you know, because they are not cut. But wewe kama juu you already cut, mwili yako haiko the same again.
So kupata mtoto wa pili it was stress kabisa.
Yeah. Ilikuwa stress.
Na Mwaura mwenyewe alikuwa anasemaje?
Mwaura unajua sasa ni bwana. Bwana sasa ni kusema nini? Si yeye ni the head of the family. Kwa hivyo hata akitaka kukua.
Usilie. Usilie mama. Usilie mama. Usilie.
Akitaka kukua anaweza kukua.
Tulia, tulia. Na Mwaura wewe unaonanga ni kama anakupenda?
Me I don't know women for women.
Anakupenda?
Okay.
Juu nilisikia mko na joint accounts pamoja.
Okay, ni bwana Hiyo hakukuwa joint account. Kuna vitu zingine atafanya ni kama kuniuliza kama nalalanga nyumba the same, unajua?
Yeah.
Juu sasa ukifeel ni bwana yako, si unajua wewe ni bwana yako, you know what are you supposed to do as a woman, you know?
Kweli. Responsibilities of a woman.
And a woman when she loves, she loves for real.
Kweli.
Lakini mwanaume bado kuna kasoro.
Kweli. Now that hii story yote imelipuka and everything is happening. Ningependa uweze kutuambia what is the plan that you're having towards hii story yote ambayo inaenda. Una plan kufanya nini saizi hivi sasa?
Juu yangu mimi mwenyewe ama juu ya wanawake wengine?
Wewe mwenyewe kwanza before uende kwa wanawake wengine.
Mi yangu I think mi nitajipea time kwanza, nitoke. Kwanza abaki afikirie kama ataendelea kukua bwana ama kama bado atakuwa ni kama mwenye hajatosheka na maisha ya kawaida.
Wakati tulikuwa tunafanya loyalty test, nilisikia ukisema kwamba kuna simu ambazo zinapigangwa usiku. Wewe unaona ni nini? Ushashika simu yake ukaona, ushasikia simu ikipigwa ama akiongea kwa umbali?
Tena ati kwa umbali, sio kwa umbali, kwa ukaribu. Kwa sababu saa zile mtu anaongea na simu kwa bed, they really hurts a woman. Unaongeaje na dem mwingine akiwa kwa bed? Unaona, bado na feel there's something missing. In as much as maybe anaweza sema kitu ingine, lakini hata hiyo bado inachangia. Kwa sababu kuna pahali tunaweza ongea, kwanza akiwa mlevi ni mbaya zaidi.
Atanitajia maneno, ataniambia ulienda kukakatwa, unajua ukakatwa, ulikuwa unatolewa utamu upelekee paka utamu.
Ah, anaongeanga hivyo.
Ashainiambia ati utamu yangu ilipelekewa paka.
Guys,
Kwa nini hakunitetea? Mi saa ingine I feel like hakuwa ananipenda. Hakunipenda ile ya dhati. Kwa sababu kwa nini anatumiwa bado hizo vitu kama hiyo kitu tu yenye ilitolewa ndiyo anahitaji kwa wanawake wengine?
wewe ngoja, wakati ulishika simu yake Kate, uliona ni nini hiyo anatumiwa? Because that was my next.
Anatumiwa nudes. Unasikia?
Yeah.
Venye anatumiwa nudes, anatumiwa zenye they are not cut, eh? Yangu iko cut. So yangu it is awful. Unaona? Ya wengine inapendeza kweli. Na inamvutia na inamfurahisha. Hivyo tu naweza sema.
So hiyo ndio anaitisha kwa wasichana wengine.
Hiyo ndio anaitisha kwa wasichana wengine.
Na ni yeye alicontribute kwa wewe kuenda kuweza kufanyiwa mambo yote.
Alicontribute pakubwa tena sana.
Na nilisikia akisema ya kwamba ulisikia ukiongea kuhusu huyu msichana ambaye anaitwa Wambo. Unamjuaje Wambo wewe?
Mi Wambu ninamjua ni wa hii area yetu, unaona? Anaishi huku, though yeye ni mbochi, unaona? Kambochi kenye hakana mbele wala nyuma. Kamtu I think kanalipwa 5,000 ama 6,000.
Alituambia ni 4,000.
Whatever.
Na huyo ndio anatuma zile nudes.
Na si ndio, you know, she's young and pretty.
Na kuna msichana mwingine ambaye tuliona pia anatuma.
Eh?
Anatumiwa na wasichana wengi, si ndio?
I believe so. Juu huwezi niambia ati ameanza na huyo. Anaonekana he's a pro.
Na unaonanga ni kama relationship yenu iko sawa kimapenzi, vitu kama hizo umeona?
Sioni, hapana, sidhani. Sidhani hiyo hata ilikatikanga kitambo. Possibly mimi nikiangalia vizuri kutoka huo wakati wenye nilijua kabisa nimekatwa.
Hiyo ndio maneno iliishia hapo.
Nilionanga hiyo maneno ilianzia hapo.
Catherine, mi kuna kitu moja ningependa. Saizi it looks like you look a bit depressed. Ni kweli? You look a bit depressed.
Sasa si saa hii nimeishi.
Oh, tulia tu. Tulia. Tuongee tu. Unajua mapenzi ni kitu moja mbaya sana. Mapenzi ni kitu mbaya, inaweza fanya ufanye vitu mingi sana. Hivi sasa ukiachana na bwanako, ujue kitu ya kwanza, hiyo si haki, sababu watoto wote wawili ni wa Mwaura, ni kweli? Na mi ningependa mjaribu vile tunaweza suluhisha hili jambo because yakimwagika hayazoleki tena. Ni kweli?
Sasa tusuluhishe afanye nini? Niendelee kukaa na yeye?
Unajua ni mimi nilifanya loyalty test. Ni mimi nilifanya.
Na ni mimi nilikuita at the same time.
Yeah. Yes. Na mimi siwezi taka kuharibu relationship yenu. Siwezi taka. Unaweza tuliza hasira zenu sababu yakimwagika hayazoleki.
Mi zangu kwa sasa ziko juu. Hivyo tu ndio naweza sema.
Na unataka tuendelee hivi zikiwa tu juu hivi.
Okay, haziwezi ishi zikiwa juu forever, but for now me I don't feel okay.
You need to relax.
Mi nasikia hata naweza mkatakata.
Isifikie hapo. Isikie hapo.
Hata ya lose part, hata ya lose part ya mwili yake maybe. Hata hivyo wanamuita ati ni handsome. Mi naweza mkata uso.
Yeah, usiseme isifikie mahali ambapo unakata mtu uso. That is not the right way.
Si wamesema hivyo?
That is not the right way to do things. I want you to relax na tuweze kujua kama maybe tunaweza kuletea counselor, mtu ambaye atakuongelesha.
We.
Na before tuende kwa counselor, mamako amesema utoke kule. Ukuje uishi na yeye.
Mama yangu she's not well up, but mi naweza kaa na yeye.
Na nikuulize, mamako alijua kwamba ulifanyiwa mambo yote?
We, sahii ndio kimeumana sasa ndio atajua.
Wewe umemwambia?
Nilimwambia, si ndio maana aliniambia niende kwake.
Na venye ulimwambia alisema nini?
Alisema, "You are my daughter, kuja nyumbani. Tigana na hitio." Aliniambia hivyo. Why lie? Hata akitaka kujua ajue. Alisema tigana na hitio, hitio ni animal.
Na kwa nini Kate, kwa nini ulikataa kuambia mam kuhusu haya mambo yote? Kwa nini ulikataa kumwambia?
Juu kwa sababu bado mama yangu bado angeshindwa ni nini inaendelea. Si hizi mambo tulimalizanga kitambo. Kwa nini kwako bado inaendelea, you know? Na tena kwani wewe ni mjinga wa wapi? Tena mama yangu pia ni mkali.
So ulifichilia hii kitu hadi imekuja kulipuka saa hii.
Na tena unajua pia nini, mwanamke kwa marriage lazima adefend marriage yake, hata even if inaenda kubreak, unaifunika na unajua zile vitu zinaifanya ibreak. Sasa hata amefanya zileak huku nje, hata I think watu wanajua.
Watu washajua hizi mambo zote.
Washajua hizi mambo zote watu. So nikuulize Kate, hivi sasa mam alisema ya kwamba amesema ukuje uishi na yeye na au kumwambia wakati ulikuwa unapelekwa hiyo mambo yote kufanyia hiyo mambo yote.
Mm.
Ushaitolewa mahari?
Alitoa, lakini unajua si ati ametoa kila kitu. Mama yangu bado anamdai, unaona? Kwa hivyo mi hata kama ni kutoka, basi mi nasikianga mahari au rudishwa. Anaweza rudishiwa hiyo yenye alikuwa ametoa.
Kate, ulikosea sana kuweza kukaa na hilo jambo kama hujaambia mama. Umekuja kuambia mom saa zile kishaumana. Unaona? I will be interacting with your mom. Tuweze kuongea na yeye, atuambie na yeye ile siri ambayo ako nayo kuhusu hii mambo yote ambayo inafanyika.
Na usiniambie nilikosea juu kuna kitu nasahau, Samaritan, you are a man.
Sababu Yeah, mama.
I am a woman.
Yeah, that's
A woman ako hapo kudefend familia yake.
ni kweli ya.
Sasa ukiniambia niende ningeambia mama yangu hiyo wakati hata angeniambia toka saa hii. Hata hao watoto wangekuwa wamesoma soma hivyo.
So ulivumilia tu, ulivumilia.
Nilivumilia juu tena juu ya watoto. We suffer mostly because of children.
Do you have a friend that you normally talk to mwenye ameundergo FGM kama wewe?
Hapana. Hapana, mi sina mtu tunaongeanga na yeye juu mi hiyo story mi hata mi I'm not, mi hata sijui venye nimejipata kuongea kuihusu juu mi nilikuwa kwa loyal test, mi sikukuwa kwa mambo ya FGM.
Yeah.
Juu mi na feeling I just keep it to myself. Yeah, ilikuwa uchungu lakini
Ni nini imekuuma kabisa kwa hiyo loyalty test ambayo tulifanya? Nini imekufanya ukaumia kabisa? Sababu sisi tuko tunafanya tu loyalty test.
mi yenye imeniumiza sana. Yaani ni kuona anatumiwa ile kitu kabisa, hata nipande juu nishuke chini, siwezi ipata na sitoipata, unajua? Hiyo niliniuma sana, unaona, na ndio anaitisha nje.
Tulia tu. Tulia mama.
Labda ni nyingi zimejaa.
Tuliona mbili actually, they were two. Actually two ladies wenye tuliona wamefichwa kwake.
Huyo mwingine alikuwa anajiita Sheila, lakini mwenye alikuwa na mambo ni huyo huyo Nyambo, hiyo Nyati Wambo. Hii usinitajie hiyo jina.
But tumesikia kwamba Wambo walikuwa in a relationship, wamekuwa in a relationship na your Mwaura, that is your husband. Na wewe ulimconfront na ukakuwa ulifikiri hilo ni jambo, hilo tu ndio jambo mzuri ambalo ulifanya kweli?
Niliona, unajua kwa nini? Wacha ajue me as the wife ninajua. Unaona? Aache kukaa ni kama ananichukulia mjinga. Ananichukulia mjinga for how long, unaona? Juu mimi sijui wamekuwa wakidate for how long, we.
Hivi sasa Mwaura kuambia kwamba hataki mambo yako, anataka kuishi na nani? Hivi though umesema hutaki kuishi huko, si ndio?
Mi naona ataendelea kunifrustrate.
So hata akioa Wambo wewe una shida.
Hapo.
Let's leave it at that point. Guys, we've come to today's interview. So make sure that you subscribe, comment and share. Tutaendelea kufuatilia hii story ya Catherine sababu hii ni story ambayo iko na huzuni sana. Huzuni, huzuni sana. We will cover this story until the end. Lazima tupate huyu mwanamke ama mwanadada ama huyu mama wetu aweze kupata rights zake. So make sure that you are subscribe, comment, share. And that is the only way we normally benefit from these videos, by you subscribing to our YouTube channel and also commenting na pia kulike. Make sure that you like a video. So guys, until next time, I'm out. Peace.